Vipi mwanangu, mbona unaondoka bila kuniachia matumizi vipi?
Asa ndo univute hivyo.
Lazima nikuvute kwa sababu hujaacha chochote kitu ndani.
Shika 550 hapa.
550? Jamani, hii 550 haitoshi chochote.
Nini? Ndogo?
Nanunua nini hapa jamani? Ukirudi wataka ule. Mimi mwenyewe nataka kula humu humu. Mume wangu tuna makubwa.
Wewe. Wewe unajua hela zinavyotafutwa kwa uchungu wewe?
Hata kama lakini mume wangu si umeniona umeniweka ndani.
Utaondoka. Hiyo inakutosha bwana wewe, mpuuzi nini wewe?
Ndio amekuwa hayo. Sawa.
Mbona umechelewa?
Ah, samani.
Yaani mimi nimekaa muda wote nakusubiri wewe, ubaki umekaa tu na kimke chako huko nyumbani kwako.
Ah, Sophie, usiwe hivyo basi. Mbona unapenda kukasirika kasirika? Sikiliza.
Nimekasirika sawa.
Sikiza basi. Mimi ahadi yako nimekuletea. Si uniomba shilingi ngapi?
5,000.
5,000 hii hapa. Unaona 5,000? Hizi hapa zingine hizi nakupa. Usio unanuna nuna. Mimi sipendi wanawake wananuna nuna bwana. Mimi napenda uenjoy. Sawa? Shilingi ngapi? 20,000. Sasa siku nyingine mimi ukiniomba 50,000 nakupa laki. Mavazi yasikutisha. Sawa mama?
Sawa.
Sio nakasirika kasirika basi.
Sawa.
Sasa umesikia? Haina shida, mimi nataka niwahi job hapa, si unajua tena mimi nimeoa. Kinanisumbua sumbua kile kijimbo hata sikielewi. Siku mimi nitakivunja hata meno.
Ah, sawa basi baadaye.
Poa, shika na hii hapa. Mimi sitaki uniachie hata 100.
Ah, sawa.
Poa.
Wapi tena?
Wapi vipi yani sijakuelewa.
Kwa sababu ndio umeingia sasa hivi na nashangaa unatoka tena.
Sasa ndio maswali gani unaniuliza? Kwa hiyo mimi ninapotoka naenda kufanya nini? Sikutafuta.
Mume wangu mimi sina hata muda wa kukaa chini na kuongea na wewe. Kwa nini afu unaingia unatoka unaingia tunaongea saa ngapi?
Kwa hiyo nataka muda wa kukaa chini na kuongea na mimi. Wewe unadhani vijorojoro na vitu wapi?
Tafuta hata muda wa kukaa chini na kuongea na wewe, mimi na wewe.
Bwana wewe utaongea na baba yako huko. Mimi kutoa mbwinde huko. Nimekuja kutoa mbwinde tupige story hapa. Acha.
Haijalishi. Niachie mimi hela matumizi uende zako.
Shenzi ni jero hilo hapa.
500.
Haikutoshi.
Jana 250, leo 500.
Haikutoshi.
Hainitoshi.
Leta. Shika huko.
Ndio unaondoka nayo.
Shika bwana.
Ah.
Yaani baby leo umenifurahisha. Yaani nimefurahi sana. Nataka nikupe zawadi.
Si unajua tena mimi sio mwanaume wa daa, nitaletaje ubisho?
Lazima nikupe zawadi yako leo.
Sawa. Mimi nakupendea hapo tu mpenzi. Asante sana.
Ah! Sophie. Huyu nani?
Unaniulizaje huyu nani? Huyu ni mpenzi wangu na sio muda mrefu nafunga naye ndoa anakuwa mume wangu. Wewe vipi? Wewe si una mke wako nyumbani kwako, si ungetulia kwako?
Sophie. Kwa huku nitumie SMS mimi nije kukuona ndo nije kukuona na bwana wako?
Ni bwana wangu, lazima awe ana haki muda wote kwangu. Huna haki wewe, una mke wako kwako, naomba uniache, sawa?
Oh, bro, sikiliza mwanangu, sikiliza. Mimi natoa pesa ndefu sana kwa Sophie ujue. Mimi natoa pesa ndefu sana mwanangu.
Nisikilize nikwambie kama alivyokuambia huyu, sawa? Usipende kuniingilia katika anga zangu.
Anga gani bwana unalelewa bwana, wasikiza bwana Sophie bwana. Mimi nishatoa kibao kwako, nige pesa zangu bwana.
We huna pesa unaonidai wala sidaiwi na wewe. Achana na sisi bwana. Vipi unatufuatilia bwana?
Acha kubwabwaja bwabwaja wewe na maneno yako ya kanga hayo.
Oh, Sophie, Sophie. Sophie kumbe, oh Sophie upo serious? Sophie. Sophie.
Leo zamu yako.
Da. Ah, mke wangu. Mbona umekaa kinyonge?
Lazima nikae kinyonge mume wangu. Naona mapenzi sasa hivi yameisha. Huna mapenzi ya dhati na mimi tena. Sijui ushapata mwanamke mwingine huko nje anayekushawishi na kushauri ujinga. Ndio maana mimi humu ndani yani mimi humu ndani kwanza, yani sielewi hata mimi ni mwanamke design gani. Umeniweka tu humu ndani.
Naomba unisamehe.
Unaniachia 500.
Mke wangu, naomba unisamehe. Nishajifunza. Nilikuwa sielewi nini maana ya mapenzi. Ila sasa hivi nimegundua mke wangu kwamba unanipenda na unanivumilia kwa kila hali. Naomba unisamehe sana mke wangu.
Nilikuvumilia sana. Ukaniona mimi sio mwanamke. Mwanamke aliyokuwepo nje ndio mwanamke wako ambaye umemwona ndio mwanamke bora kwako kuliko ni mimi. Si ndio hivyo?
Ah, hapana, ndio maana nakuomba msamaha. Naomba unisamehe mke wangu please. Sitorudia tena eh.
Naomba unisamehe, tutaishi kwa upendo. Leo ndo nimejifunza, naomba unisamehe.
Umejifunza eh? Sawa, mimi nimekusamehe.
Kweli mke wangu.
Lakini yasijirudie tena. Yaani ni mara ya mwanzo na mwisho.
Ajirudie mke wangu.
Sitaki yaani jirudie tena.
Ajirudie na kupromise. Umesikia? Leo ni katika pambana pambana zangu zote nimepata 4,000. Tanua basi hata naniu basi. Sawa. Leo tupike hata wali.
Hii tutanunua mchele na samaki. Napika bwabwa leo kwa ajili ya kuomba msamaha kwako.
Au sio?
Ndio.
Bosi basi.
Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu.
Ila wewe ndio upendeke.
Na usiseme hivyo bwana, nishajifunza na wewe. Sawa?
Haya.
Poa, nakuja. Kimoja viwili leo.
Hicho cho kimoja.